Bishop wetu, mchungaji Reverend Bishop wetu Kazungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru babangu, amenilea, amenizaa vizuri na akanifuga na akanipika kama vile alivyosema asubuhi, sima lazima ishonone. Nashukuru Mungu kwa sababu nimeweza kumpatia salamu na akaweza kuniambia, mwanangu, nitakusubiri kwa sababu kazi iliyo mbele yangu ni nyingi, lakini siku hiyo nitakuwa mahali hapo. Nikasema, baba, nasema ni asante sana. Nashukuru kwa kunikaribisha kwa hii sakafu ambayo niliacha kabla ya hivi. Nilipokuwa nimekuwa siku mahali hapa kulikuwa hakuna haya maneno haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu pameinuliwa, pako vizuri, waimbaji wazuri, ndugu zangu, watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niseme haraka haraka maana muda sio, na huo muda ambao uko nataka niutumie kwa hili neno la Mungu ambalo liko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayo furaha kubwa kwa heshima ambayo baba ameweza kunambia, karibu mwanangu, na nitaongea mengi baadaye. Niko na Pastor Mary pale, tawana ataongea baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikia hapo ni sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nataka dada yangu Mea, Pastor, namuita Pastor Mary kwa sababu nikiwa pale sina mchungaji mdogo na yeye husaidia hiyo huduma. Sasa nikimwita Pastor Mary nimekosea, kama nimekosea Bishop atanirekebisha baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Upande wa kina mama, huu wote, ndugu zangu, mama zangu, nyote nawasalimu kwa jina la Yesu. Nyote, hata nyinyi ambao mlikuja nyuma ambapo nilikuwa siko, nyote nawasalimia tena kwa jina la Yesu. Vijana walio wanangu, nimeangalia hapa Salama peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini angalia hapa hiyo timu wote ni wanangu. Hao nyote nanyi nawasalimu kwa jina la Yesu. Mungu awabariki sana, msimame. Na Sunday school walio watoto wangu tena au wameniimbia wimbo mzuri. Na nilikuwa nikishika pale anasema wamesindikiza na nyimbo, mimi nikashika. Na katika kusoma kwangu ama kukaa katika ibada kwangu, huwa naanza na mhubiri wa kwanza. Mhubiri wa kwanza Sunday school. Huyo humweka ndani ya moyo wangu, ni mhubiri wangu wa kwanza. Nikitoka mafundisho ya asubuhi, nikichukua mhubiri wa kwanza, najua mchana nitaondoka vipi hapo kanisani. Akasema wamesema nyimbo dhambi ya bembeleza kama vile sasa unabembelezwa dhambi uwe unagamika. Vijana naomba kaza sina zakakapoti kidogo zangamiza, lakini zakapata ukala maka kapurika zakalaka nazo kala kugeswa na malaika fano kwa lolo kigiriama kugeswa okazira kana kila namna hiyo, lakini kasikira ukala kauka zira kako kana fusaidia kala mdageswa muimire muda una utukufu wa Mulungu. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa mjomba wangu nani, dada yangu Mama Masi ambaye namuita mzee zangu huyo wakati mwingine kule nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki pia kwa sababu ya hali ambayo alikuwa anamtukuza Bwana hapa, kwa hali ambayo kama ulikuwa wewe huendi pamoja naye basi unaondoka peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. So kanisa, kwa wale wadumu wote, hata mwimbaji ampiga piano Baraka pamoja na Jerry. Jerry nikacha katoto kadogo, hata alikuwa kanafanya kupanda panda hivi, kugusia gusia, kupiga piga, lakini ni mvulana. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Reverend Edward alivyosema, tumuombee Baraka, tumuombee na atakuwa mpigaji wa vyombo kati kama kanisa yetu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sigo maana si ni hapo kanisani ninayo kala kuna unego hagoa. Na mimi natamani ukala siku mwenga zafundishe. Nilikuwa nimeahidi vijana mwaka ujao watakuja watafundisha ile piano. Bwana Yesu asifiwe sana. Na itatendeka kwa jina la Yesu. Sasa basi nataka nirudi katika sehemu hii ambayo iko mbele yetu tunaitarajia sana. Hawa wahubiri wote, hata wamama wamekuwa wahubiri wangu, wamehubiri ujumbe hapa. Jehova Mungu wangu, ni wewe wa pekee.
Nilikuwa natokwa na machozi ya ndani. Ndani yangu nilikuwa nakuwa na machozi ya ndani. Nikasema kama Yesu ni wewe wa pekee na milele ni wewe wa pekee, unaweza kututendea jambo jipya katika maisha yetu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki wa mama kwa uimbaji wenu mzuri, na tuendelee kumtukuza Bwana hivyo hivyo, usirudi nyuma. Nataka niweze kuleta neno la Bwana. Yule mwenzangu baadaye atakuja kwa sababu kutakuwa na kipindi chetu atashuhudia, lakini nataka tukaweze uwepo usipotee, ili tuende kwa neno la Mungu na nikatoke. Si mhubiri wa vitabu vingi, mimi vile ambavyo nimemeza kutokana kwa Baba na ni vile ambavyo nimemeza kutokana kwa Baba, na si mhubiri ambaye na maneno mengine ambayo ya kugobea. Ni mhubiri ambaye na maneno ya nyenyekevu. Hata wakati mmoja alikuwa na mahali akasema, kwani mtu wa kazungu? Nikasema ndiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ukizaa kitu kinaonekana. Alikwe Yesu. Sasa nikaanza kusema kwamba nashukuru Mungu kwa hiyo, maana nilipoondoka pale wakataja tu, nikamwambia Mungu wa mbinguni atupewe sifa. Namshukuru Mungu kwa sababu ujumbe wa asubuhi umeniinua. Ujumbe wa asubuhi umenisaidia. Ujumbe wa asubuhi umenipatia kama vile nilivyokuwa nataka kuleta neno, uwe na uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kala unasahau machero muhondo, lakini Jumapili ala siku yote kala na uhakika na wokovu wa kwako na undatia hicho tu basi. Mwezi wa 9 nilikuwa nikihubiri, kifundisha asubuhi, ikifika saa kama hizi nipaa imbe kama hivyo, baadaye sema tokeni muende mkatafute watu. Sitahubiri tena mchana mimi, kwa sababu kama ujumbe umetoka kama hivyo kunahitajika nini tena? Na kama kwa imeomba imehitajika nini tena? Watu ni hao hao. Nendeni mtafute watu. Na walienda kutafuta watu. Juzi wakaleta watu. Nikawa ni ibada ya kushukuru. Hayo ni ya kule, baadaye nitawaambia mazuri zaidi. Nataka tuende katika Biblia kwa sababu tumeshiba. Nataka nilete neno la kukutia moyo. Kuondoke mahali hapo ujue ya kwamba hakika huko peke yako, una Mungu katika maisha yako, na ubebe hiyo kichwa cha hilo neno, kuwa na uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika kitabu cha Warumi, mahali ambapo tumepasoma, tumehubiriwa, tumeweza kuambiwa maneno mengi, pamefundishwa, hata pengine asubuhi pamefundishwa. Huu ujumbe tu umenijia baada ya hapa, kwaya kuimba, Sunday school kuimba, wamama kuimba, kasikia kwamba lete huu ujumbe. Kwa kuna ujumbe ambao nimeandika kurasa mzima, lakini Bwana akinisaidia kwa wakati mwingine bado nitakuja nitauzungumza, lakini huu ambao nataka kwenda kuongea ni ujumbe rahisi, ili tukaweze kupima maisha yetu na tukaombe. Baada ya hapo tuweze kufumukana twende nyumbani. Nimesema kwamba Warumi 12 na mstari wake ni wa kwanza. Na mimi niko hivi, kabla huwa sijaanza kuzungumza, nataka niweze kuabudu kwa nyimbo ambayo sitaki usimame, lakini baadaye nataka ukaweze kufunga tu macho yako, baadaye nitaomba kwa dakika 5, ruhusu neno liombewe. Asante. Ilikuwa iko clear kwangu. Kwa hivyo nataka ukaweze kunisomea mstari ambao nitasisitiza sana, nitasisitiza mstari wa pili. Huu mstari wa pili nitasisitiza sana. Sitasoma maandiko mengi, ni hayo tu. Roho wa Mungu anitumie kwa hizo dakika chache ambazo nataka niwe mahali hapa ili tukaweze kwenda katika ibada nyingine. Kama kuna watu wanataka kuponywa waponywe, kama kuna watu wanataka kufunguliwa wafunguliwe, maana Yesu yu haha. Here mwimbaji anzishoimba. Kahenza mtumishi wa Mulungu nishomere uzamba Warumi 12 ni mlyango wa 12 mstari wa kwanza na uyo wa hili.
Na neno la Mungu lasema hivi: Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Wala msifuatanishe wala msifuitishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, toeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Huu mstari napo wakati mwingine napoangalia unanitia moyo kwa sababu unaanza kunisihi. Neno la Mungu linatusihi. Neno la Mungu linasema basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, toeni mili yenu ili mkawe dhabihu iliyo takatifu yenye kumpendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhabihu tena iliyo hai. Alikwe Yesu. Sasa nilipoangalia haya maandiko ama nilipopata nasumbuliwa na wapi? Kama ni mahali ambapo kunasumbua nirudi mahali palipo sawa. Mahali ambapo nimeona kwamba sisi maandiko inasema ya kwamba tudhabihu. Nakuzungumzia hawa wanangu, alikwe Yesu. Vijanazo dhabihu zilizo takatifu zenye kumuhenzeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata mkianza kumwimbia Mungu, mnampendeza Mungu. Sasa Mungu anatuangalia kule mbinguni kama dhabihu zake zinazomshangilia, kama dhabihu zake zinazomshuhudia, kama dhabihu zake zinazomwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema tena anaongezea, kuna neno ongezea zilizo hai. Sasa ninapoangalia mimi niko hai, nina sababu, lazima niwe na sababu ya kumtukuza Bwana, lazima niwe na sababu ya kumwinua Mungu ambaye amenipatia uhai. Watu wote tulio hai tumshukuru Bwana, bado uhai ni wetu, uhai ni wetu. Na wakati mwingine napoona shida nakumbuka haya maandiko, maana inasema niwe dhabihu iliyo takatifu iliyo hai. Sasa nikiwa najua kwamba mimi ndimi Mungu ambaye amenifunulia nikawe hai, pakiwa na magonjwa nina sababu ya kumwambia Mungu mimi ni dhabihu iliyo takatifu iliyo hai. Ugonjwa si wangu. Alikwe Yesu. Ukombozi si wangu. Sasa pale tumesiwa, Mungu ametusii kwa huruma zake. Asanteni kwa kuja. Mungu ametusii tukaweza kuja mahali hapa. Halafu tunapomsii, anapotusii, tunapofanya ibada iliyo hai, maandiko inasema yenye kumpendeza. Mpendwa, kuondoke mahali hapa, usipendezewe na kitu chengine, ukapendezewe na Bwana. Haleluya. Wende usikire kala Mulungu azungumuza nawe. Mwambie jirani yako, Pastor Joseph anasema usilale. Haleluya. Kwa sababu wewe Mungu amekusii kwa huruma zake Mungu ukaweze kupokea ujumbe. Ujumbe wa asubuhi umeweza kupokea. Ujumbe wa asubuhi umekuja na neno la Mungu likaongea ili ukaweze kusaidika. Asante kwa sababu nimepata roho ambazo ziko mahali hapa haziachilii. Kama walihubiriwa wiki iliyopita juu ya mifupa, hata ndio ujumbe nilikuwa niko nao. Nikasema naja nihubiri juu ya mifupa mikavu. Lakini Roho akasema toka hapo. Pengine paliguswa tayari. Alikwa Yesu. Sasa anasema tutoe mili yetu. Tujitoe kwa kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitoe kwa kazi ya Bwana. Jitoe kwa kazi ya Mungu. Simama mahali ambapo Mungu amekuitia. Na ni shukrani kubwa kwa sababu watu wakiwa wanamshuhudia Mungu mahali hapa kwamba wamemuona Mungu. Hata watu ambao hawajaokoka, watu wanasema hapa kumsema Mungu ametenda, anatoa shukrani.
Ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema tuwe dhabihu zilizo takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie mchana wa leo, wewe ni dhabihu ya Mungu. Kiwa dhabihu ya Mungu iliyo takatifu yenye kumpendeza, tena hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana. Wakati mwingine tunataka tusikie stori za watu, tunataka tusikie miujiza, tunataka tusikie mambo mengine ambayo hayana uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hayo kwa leo, na tumeonywa na neno la asubuhi la mwisho kitabu cha Mathayo, kama mtumishi wa Mungu alivyosema kwamba kutakuwa na mapasta ama makristo wa uongo. Huko tumeonywa. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwa sababu tumeonywa, tunasimama tuseme ya kwamba tunataka ibada yenye maana. Ukiingia hapa, ukija kuomba, umekuja kuwakilisha ibada yenye maana. Lakini ukiingia hapa ukianza kusema dada fulani, mama fulani, hiyo si ibada yenye maana, ni ibada ya pepo, na utaondoka na ugonjwa tena umetoka kanisani. Alikwe Yesu. Lakini hapa akasema basi muwe na ibada yenye maana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Taka siku ya leo Mungu akaweze kupokea ibada yenye maana mbele za Mungu. Tena anaturudia akituambia basi msifatanishwe na namna ya dunia hiyo. Hapo paliweza kunitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Nilipikwa nikaiva, lakini kawa bado sijashonona. Bwana Yesu asifiwe. Hey, upate usifatilizwe namna ya dunia hiyo, kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitazama mapenzi ya Mungu ndani ya kanisa lako unayafanya hapa na mbele ya mtumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Maana mchungaji anataka aone mapenzi ya Mungu ukiyafanya wewe ambaye amekufunza. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye unasikia anataka aone wewe unatoa habari njema kwa watu wa Mungu ili naye aweze kupiga magoti amwinulie Bwana. Lakini kuna namna ya dunia hii. Hapo kama hutaelewa hapo, undakala hawa bado kapimbe kafua. Aliko Yesu. Huo mstari nakutaka kuambia kwamba uliweza kunisaidia. Na wakati mwingine ongea pale na kajina mimi nikaacha aliko Yesu. Napaita neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisema ya kwamba kuna kitu ambacho ninaogopa. Uwe takuja katika ibada, halafu mambo ya dunia hiyo. Aliko Yesu. Mambo ya dunia hiyo bado unayapongeza. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema kwamba ananiombea kweli huyo mchungaji ameniombea, lakini si mchungaji wa kwanza huyo, nina mwingine kule. Bado hujaweza kupata ufahamu wa Mungu. Hujapata ufahamu wa Mungu. Nikaanza kupiga picha nikasema kwamba kumbe lazima ugeuzwe nia yako. Sikuangalia viragoni, lakini sikuangalia viragoni wala gotani, ni kuanua macho yako juu uangalie Mungu. Nageuza macho yangu kwa Mungu. Sitaki kufata namna ya dunia hii, maana itanipotosha. Mungu sasa anaweka ufahamu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na kundakemba Mulungu akika ufahamu wake kundakemba undema na ujasiri na neno la Mulungu likusaidiere magacha kale na uhakika wa Mulungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumesemekana kwamba tubadilishwe upya, tubadilishwe upya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambia kwamba hili neno ni la kitambo sana pale, lakini nataka kusema kwamba kila siku ya Jumapili ina dawa yake. Haleluya. Na siku moja hili neno Niliweza kulisoma likaweza kunisaidia, nikasema lazima nibadilike, lazima nibadilike. Niyafahamu mapenzi ya Baba. Bwana Yesu asifiwe. Ninapofahamu mapenzi ya Baba, kama neno la Mungu lilivyosema, yeye akiwa ndani yangu na yeye na maneno yangu akiwa ndani yake, niombe lolote nami nitapewa. Mchungaji alikuwa anagusagusa mimi asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Majuse kuna raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ufahamu mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkristo wa kuachilia. Haleluya. Kuna jambo limekuja gumu, waliachilia, maana unafahamu mapenzi ya Mungu. Mchungaji amesema hata kumsengenya si standard yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mimi sio yangu. Bwana asifiwe. Shauri yako si yangu tena, mimi napaa polepole. Waimbaji wamesema hapo wana celebrate, bado wanapaa juu, wanaenda juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unajua ufahamu wa Mungu, hayo si yako. Yako ni yako, nimwambie Mungu najua hayo si sehemu yangu. Kutondoka na mzigo aliko Yesu. Kundoka na mkongo, kundoka na ukongo ambao kuko au kongo mwimui. Nakala nao ati fronda vya ndani. Bora sino cha charanga na tsagula tsagula. Aliko Yesu. Na mimi na kila kitu, kila maharagwe na beweka ukikira kitu sina ngisa mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana sikulu alikuwa anajua, nasema kwamba sijajua. Wachukua jambo waliweka, sitachukua na vidonda wewe mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye unapata katoto kadogo kako grade 9 kana vigonjwa sasa. Kana vidonda. Kangekuwa kako yuko Sunday school, sangesaidika. Bwana Yesu asifiwe. Angesaidika maana angepata ufahamu wa Mungu. Neno la Mungu linasema bali tubadilishwe upya. Chukua hii dawa ya leo ukabadilishwe upya. Kama kuna roho ambayo umetembea nayo hata imekufanyisha kanundu kwa ukala ye Yesu na yeye benengezere, ni wako hakeyo. Si wako hakeyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wako na wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa umebadilishwa upya, tukafahamu mapenzi ya Mungu yenye kupendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yenye kupendeza yaliyo makamilifu. Sasa hapo kwa Mungu kunapendeza, unajifundisha kusimama na kuwa mkamilifu, mwaminifu. Nikajipima tayari uaminifu wangu mimi tayari uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda wangu unasema kwamba baada ya mwaka, niko na miaka sasa hesabu miaka 4 kutokuja hapa, lakini ni mitatu, maana haujaisha huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana toka mtoto wangu anaenda second mpaka saa hii ndo wale ambao wanamaliza. Aliko Yesu. Sasa nimepesa hapa. Sasa hapa neno la Mungu linasema uwe na upate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema na uaminifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaanza kujiuliza katika hili neno, kaanza kujihubiria mwenyewe. Unajua hili neno, mimi wakati mwingine upeana pale neema, nikasema kwamba si wahubiri nyinyi, hata mimi nataka mnisaidie. Alikwe Yesu. Na henza vinakoleka mimi. Pavisho hata mimi ndio kwenda kwa cha kuvoya, ndamba Bwana, mimi ukamilifu wangu ama uaminifu wangu uko wapi? Na ukamilifu wangu sasa, Roho Mungu akasema ukamilifu wako uko nao, lakini hata babako hujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nikasema neno limenitibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno likawa hapo siku limenitibu. Nikaanza kumwambia Mungu, nataka sasa nikaweze kugeuka upya, ili haya mapenzi ya Mungu ambayo naendelea kuyafahamu nikaweze kutembea na ukamilifu wa Mungu huu ambao unapendeza, nikaweze kusimama ili Mungu akashukishe neema na baraka ndani ya maisha yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naambia mchungaji, siku moja nataka tuonane. Ongea naye vizuri. Hata kutokana na Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu hata alipokuja kuondoa nadhiri kule, na alipokuja kufungisha ndoa, nikawa sasa naanza kupata amani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naanza kupata amani, kipato kinakuja. Watu sasa nasema nakaa Mombasa, na mimi sikai Mombasa, niko huku. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nikaanza kusema ni hiyo neema inakuja, maana umepata kufahamu mapenzi ya Mungu. Na Mungu aliye hapa tunamuonyesha kwetu sisi. Pastor amefika mahali akasema Mungu hana haja na zile vitu vyako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuhani ambaye yuko hapa ndiye ambaye ana haja tena, huyo unapotembea naye una sauti mimi ndio na tosha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waweze kufahamu. Sasa nikasema kwamba kama ningelijua hii, ndio nimesema kwamba kila Sunday ina dawa yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitaenda mbali. Neno la Mungu hapo limesema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, toeni miili yenu ili iwe nini? Dhabihu iliyo hai tena
Takatifu.
takatifu. Uwe hai, uwe mtakatifu. Kama ni uchoyo, ni vingine uviache. Yesu sasa awe na wewe sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hapo unapokuwa vile, hasa hapo Yesu yuko ndani yako, na ukivaa roho si Mulungu anakupa. Unavaa roho si Mulungu anakupa na anakusaidia na anakunyesa ngira. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mstari ambao umezidi kuninua na kusema kwamba hata nausema mbele yenu na nataka sasa naenda kumaliza. Kama unaniendelea na mimi vizuri, nikianza kutoa ushuhuda hata neno nenda kusababisha kidogo na wewe nimemaliza tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ufahamu wa Mungu ukianza kukuja, tumeambiwa utaepukana na watu ambao wana habari za uongo. Ufahamu wa Mungu ukianza kuja, utaenda kufanya ibada ambayo hujafundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Utasema kwamba mimi najua ibada ambayo nimefundishwa ni hii na nitafanya kama yule mwalimu wangu alivyonifundisha. Na siku nyingine nikasema ya kwamba hakuna mtu anayesahau mwalimu wake. Wale waliondoa takataka zote hawasahau walimu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata akiwa ni wanasa huwezi ukamsahau. Ni kama mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tuweze kupata ufahamu wa Mungu. Alikwe Yesu. Dhabihu zilizo takatifu. Mwatakatifu. Mwatakatifu akuhenzeza. Ibada sikale na maana. Kwa baba mwenzenu akiimba hapa na akikwambaluka, haya ile no ya kuongea. Wengine kuna lugha zingine zinatuza ai kwambaluka, msimucheke. Kama unaweza unajua nyimbo, ingia hapo kati umtie moyo. Ndio mtaendelea kwa wengi kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bana bezona jeshi bomu alikwe Yesu. Zona jeshi bomu rinazika riri mchungaji alikwe Yesu. Rinazika hapa bado higo. Bwana Yesu asifiwe sana. Waweza kutubeba vizuri sana kutupeleka kaburini. Kama vijana hakuna wa kiume na wazee. Bwana Yesu asifiwe sana. Waruhusiwa wafanye hiyo kazi kwa sababu ni wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni watu ambao sasa ni waweze kujua hili neno. Geuzwe upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Galusa moto kwako pole pole. Galusa moto kwako pole pole. Kimanyangira ike ifaha irije. Imira sawa sawa. Fukamone Mulungu. Na Mulungu wa neema andakunula mama. Mulungu wa neema andakurehera mtumia ambaye kaza haha. Alikwe Yesu. Maana kiriro cha kwako nokea siku mwenga, siku mwenga. Nakana challenge yani mama Maria kulia huni vijana vijana. Namba sasa angalia bodi yako. Halafu useme hii bodi ni dhabihu iliyo takatifu. Halafu mzee amekuja na pombe yake pale. Sasa amekuja na pombe yake umzohere.
Na wewe sasa ni wa Yesu. Wewe wokoka huo. Na nyumbani mwa mtu tuzofundishane kwa mangine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukutana hao nikamboka na mchungaji. Endelea sasa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini niliwaambia kwamba hata usihuzunike. Lakini unapopiga magoti sema, Bwana, mimi mwili huu dhabihu iliyo takatifu yenye kukupendeza, na huyu dadi wangu, kama mnaitana dadi, kama mnaitana vipi, sasa unalia peke yako kumdai. Yeah, ataokoka yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ataokoka, maana siku moja atasema kwamba hapana, taanza kuheshimika. Lakini kama unavitaka huombi, ndio vinaendelea. Ndio unabeba nyama sanga ni shokalo mkofu hapa. Alipe Yesu. Maana kufa kwa kuona heshima. Damba hinde. Ha, hinde kuno. Lakini endo kipiga magoti kwamba mimi ni dhabihu. Gonyambe kisha wala kwa dhabihu zike sawa sawa, mafundisho utapata usawa. Ha ha, msawa. Alikwe Yesu. Lakini kala kwamba nimebadilishwa upya. Usitalize kuzunguluka. Badilisha usha zoni ya kwako na mahendo kwako. No uhende ukamilifu wa Mulungu. Ukamilifu wa Mulungu kala kala cho ndicho pato na murekana Mulungu. Alikwe Yesu. Nazichunguza kama kwamba kala bemi no samba za kalamu hivyo akapindi. Alikwe Yesu. Ure narima lakini hata kama siku mwenga Kristo bure hautwa kanisani. Alikwe Yesu. Ure mwivitu na nufahamu kuzopata. Alikwe Yesu. Lakini kala kama toka yanga vino ufanye na ukamilifu wake. Ili sasa hapo nitakuwa nimejiwekea hazina, nikipiga magoti nikimwambia Baba, ona mimi hapa, ananiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hayo ni maandiko. Na kama ni maandiko hayo nikiyaweka ndani ya moyo wangu, ninakumbuka hayo maandiko, yatanikumbuka. Kama yalimkumbuka Hezekia, yatakukumbuka hata wewe. Kama yalimkumbuka dada Dorcas, yatakukumbukwa na matendo yako hata wewe. Ati mama, ilikuwa ni simu inapigwa, ilikuwa ya ndoto, ulikuwa unakumbukwa. Mimi tayari nilikuwa nasema alikuwa anakumbukwa yule. Yaani haijashikanishwa live, ameongea kama ilikuwa live, halafu akaongea ni kama alienda. Akauliza mama Janet, akamuuliza hayo maswali. Mimi moyo wangu ulikuwa unasema kwamba ulikuwa unakumbukwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufanye kitu Mungu atukumbuke. Hapa kanisani fanya kitu Mungu akaweze kuja na upige magoti, Mungu akukumbuke. Hata yako utakuja Jumapili useme mchungaji, Mungu abariki, amejibu hayo maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo passport yangu nimepata, naenda. Wanaoenda university, wanaoenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Nimepata, ninaenda. Hata pingamizi sikuzipata. Kwa sababu umefanya nini? Jaribu. Mungu anasema mjaribu Mungu naye uone kama hata kufungulia milango zaidi. Ni kufahamu ufahamu wa nani? Wa Mungu. Lakini kala kaana umwivi wa kawaida. Alikwe Yesu. Haya aliteri chiroda were chire ha. Bwana Yesu asifiwe sana. Zari namba.